Jumatatu tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa kwanza 2018. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Na sasa nikusomee kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti nilonalo mkononi hapa ni gazeti la Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hatutarudi nyuma katika kusimamia maadili. Huyu ni Waziri Shonza. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yashusha pressure, Azam yakuwa kileleni. Ni baada ya kuishinda kuichapa goli 1-0 timu hii ya Ruvu Shooting. Simba Kagera Sugar dakika 90 za kisasi ligi kuu. Simba sasa nataka leo kulipa kisasi baada ya kufungwa msimu uliopita na kukosa ubingwa, na ndio mchezo ambao ulimpotezea uelekeo, mchezo wa Kagera Sugar katika uwanja huo huo wa Kaitaba. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema morali sasa upo juu. Hawa ni Yanga. Yanga morali sasa upo juu. Watoa onyo taifa. Azam FC kikaa kileleni kwa muda baada ya kuichapa timu ya Prisons ya Mbeya kwa magoli 2-0 huko katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na habari nyingine nasema Sanchez Mkhitaryan wapishana rasmi. Mo akomaliwa uwekezaji Simba baada ya kutakiwa kwamba sasa awekeze kwa 49% na 51% zibakie kwa wanachama wa klabu ya Simba. Gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo katika upande wa michezo yenyewe na pamoja na habari kubwa inayosema Yanga yatakata taifa. Na katika upande wa burudani inasema Vanessa aacha gumzo Mlimani City. Habari nyingine katika gazeti inasema Simba yaivaa Kagera Sugar yatolewa kileleni. Gazeti Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema nani anayemaliza msanii Chidi Benz? Hili ni swali, nani anayemaliza msanii Chidi Benz? Ni kwa sababu Chidi Benz anaendelea kutumia madawa ya kulevya. Sasa ndio mwandishi anauliza nani anayemaliza msanii Chidi Benz? Habari nyingine nasema nenda Ronaldinho wasalimie Zidane na Pirlo. Nenda Ronaldinho wasalimie Zidane Pirlo. Hiyo ni makala. Basi gazeti jingine ambalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, hili ni gazeti Championi. Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi afumua kikosi Simba akiivaa Kagera Sugar. Okwi afumua kikosi Simba, Mfaransa wa Simba aifanyia umafia Yanga. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yaanza kurudi kwenye reli. Asante Kwasi asema nipo tayari kuwa mshambuliaji. Kafu walioondoa jina la beki mkongo wa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez Mtaliani wafanyiwa vipimo. Upande wa mwisho gazeti la Championi unapambwa na habari picha kubwa ikiwa na picha ya Sanchez na Mtaliani. Huyu ni Sanchez rasmi Man United. Dortmund wagomea fedha za Arsenal, ni kuhusu usajili wa Aubameyang. Na gazeti jingine gazeti Mwanaspoti ambalo tunahitimisha nalo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club hao mdogo mdogo, Dante naye apewa ndinga, Azam FC ya paa, mastaa wote Msimbazi wapagawa na Mfaransa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba ataka mshahara wa Sanchez. Ishu ya kocha Lwandamina kumbe ipo hivi. Ni ishu gani hiyo ya Lwandamina? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani. Simba na Kagera lazima mtu apigwe. Basi tukimalizia na ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti ukiwa umepambwa na habari picha kubwa ya Sanchez. Gazeti nasema kimeeleweka, Sanchez huku Mkhitaryan kule. Tetesi Ronaldo ruksa kuondoka Bernabeu. Ronaldo ruksa kuondoka Bernabeu. Sasa kama anaondoka anaelekea wapi?
Basi sisi hatujui, tusubiri tuje tuone itakuwa namna gani. Basi kwa siku ya leo hapo ndio tumehitimisha magazeti katika ukurasa za michezo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumatatu njema.